Ardhi ya malisho imekuwa kitovu cha migogoro miongoni mwa jamii za wafugaji nchini, huku wafugaji wakipigania uhaba wa rasilimali. Hali hii imekuwa mbaya zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo jamii za wafugaji hupoteza mifugo wao kwa mamia kutokana na ukame na kupata hasara pindi mvua inaponyesha, huku mifugo ikisombwa na mafuriko. Hata hivyo ni kwamba hifadhi ya jamii ya Westgate inabadilisha simulizi hiyo kwa kukumbatia mbinu mpya za uhifadhi ambazo zinahakikisha kuwa kuna malisho ya kutosha kwa mifugo wao karibu na makazi yao, na hivyo kupunguza migogoro kwa rasilimali adimu. Margaret Kimathi anaarifu.
Ni siku ya Jumamosi katika hifadhi ya jamii ya Westgate. Ngeti Lempate anaongoza makumi ya wanawake wa Samburu kuiandaa ardhi kwa ajili ya kupanda nyasi. Ukosefu wa usalama wa kudumu kutokana na mapigano ya malisho na ukame wa mara kwa mara ni baadhi ya mambo yaliyowafanya wanawake katika hifadhi hii kushiriki katika mpango huo. Wanachimba vifungu vya nusu duara ili kupunguza mmomonyoko wa udongo na kuhifadhi maji ili kuhakikisha nyasi hizo zinamea kwa haraka.
Sisi ndio imepata mafundisho ya kutengeneza hapo kwa conservancy yetu. Hiyo maji sasa, hiyo conservancy yetu tena inaletea sisi nyasi, hiyo mbegu.
Baada ya nyasi kukomaa, Ngeti na wanawake wengine huvuna mbegu za nyasi na kuziuza kwa hifadhi hiyo kwa ajili ya kupanda tena. Wao hulipwa shilingi 3,000 kwa mfuko mmoja wa mbegu za nyasi. Kupitia kuuza mbegu hizo, wanawake hao wanaweza kupata pesa za kutosha za kununua mifugo, kwani mifugo wao walifariki kutokana na kiangazi.
Sasa inapata hiyo faida mingi sana kwa hapo. Tena ng'ombe yetu inakula hapo na watoto wetu hawezi enda mbali, inakaa hapo kwa karibu na sisi. Hata sasa niko na ng'ombe hapo inakula hii nyasi.
The human population is also increasing, so the land still remains the same, and most of the areas become degraded. So there's no grass for wildlife and livestock. And that is why we started Rangeland Department.
Hatua hiyo ya wanawake imesababisha kurejeshwa kwa nyanda za malisho za Westgate tangu mwaka 2013. Mpango wao unaungwa mkono na shirika la Northern Rangeland Trust NRT ambalo linasaidia hifadhi 39 za jamii nchini. Alex Lekalaile, mratibu wa nyanda za malisho katika hifadhi ya Westgate, anabainisha kuwa mpango wa kukuza nyasi umeokoa hekta 10,000 za ardhi.
Nyasi yenye imepandwa hapa ni African foxtail ama Cenchrus ciliaris, na they are drought resistant, they are perennial actually, they can last long and once hii nyasi imeshika, haitawahi potea tena kwa muda na inaendelea kumwaga mbegu.
For the last 3 years, we lose a lot of livestock. So many of them, herds of cattle, even camels, even goats. And when you look currently, when you look at the statistics, livestock number have really reduced. It's actually reduced. And from that time, those 3 years, we have learned from there.
Mbali na kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi, miradi ya kaboni inaingia ili kunasa kaboni zaidi ya anga ili kuuza katika masoko ya kitaifa. Jamii hii hutumia mapato kutokana na kuuza mikopo ya kaboni, kujenga shule, vituo vya afya na visima vya maji. Kisima hiki kimefungua njia salama na rahisi ya kupata maji safi ambayo wakazi wa kijiji cha Sasaab hawajawahi kuyapata hapo awali.
Hata watoto ya shule ilipata maji. Hata hawa ndio unaenda kuchota maji, unabeba mtungi, unaenda kuleta maji kwa mbali.
Haya yanajiri wakati shirika la Northern Rangeland Trust NRT lilipoadhimisha miaka 20 ya uhifadhi na uwezeshaji wa jamii mwezi Septemba. Wazungumzaji katika hafla hiyo iliyofanyika Bomas of Kenya walipongeza kamati ya NRT kwa udhabiti wao katika kufanya kazi katika maeneo yenye changamoto nyingi nchini Kenya.
In 2050, because we have a vision of 2050, by 2050, we want every conservancy to be water secure.
So that water will never be a source of conflict in our region.
We've managed so far to bring about 6.3 million hectares of rangelands under better management, restoration, reseeding, gully healing, and making sure that we are managing our invasive species.
It is noteworthy that 1,400 permanent jobs have been secured by local communities in the tourism and wildlife sectors.
Hawezi soma sana. Nasoma kidogo tena naenda maji ya kukula chakula, na sisi naenda kuleta maji, nachukua manguo yao naenda kusafisha kwa huko kwa laga. Sasa niko free maji. Nimeshukuru kwa ajili umepata maji.
Wakazi hao wanasema kuwa tatizo kubwa la maji lilichangia wanawake na wasichana kupata maji kutoka kwenye kinamasi cha eneo hilo, jambo ambalo lilihatarisha maisha yao, kwani walikuwa katika hatari ya kupata magonjwa yanayotokana na maji.
Hii maji tuliitisha tukapata msaada kutoka NRT. NRT wakatujengea, wakatuweka, wakatuletea mpaka hapa. Sasa tunafaidika akina mama, wanyama.
Margaret Kimathi, NTV.
Taarifa.